Bwana, tumekuja kwenye duka la ndugu yetu Kumbuka. Huyu jamaa alisemaga kwamba akifungwa aitwe Zena. Sasa sijafahamu ili jina tali. Kumbuka yupo? Ah, yupo. Dokta kapotea. Kaenda wapi Kumbuka?
Kumbuka kapotea kaenda zake huko kwa Sakina wenzie.
Nyie watu wake wa karibu sana, mnamshauri nini kwa sababu kwa kitu ambacho amekifanya?
Msimuite Kumbuka Sakina. Hilo jina liwe mwisho leo. Ah, haiwezekani. Mnamuitaje dokta? Wewe unamjua huyu dokta mwenye degree zake? Kwa nini mnamuita Sakina? Wewe, heshima iwepo.
Unaitwa nani kwanza? Hatujafahamu jina lako.
Diva.
Diva. Bwana, mtoto kweli diva, ana miwani fulani vi classic sana. Okay, kwa mtu ambaye yuko nyumbani hajafika Sabasaba kwenye duka la Dr. Kumbuka, mmetuandalia vitu gani hasa?
Hapa kwanza, yani kikubwa mno kuna mang'aa ile ya Dr. Kumbuka mwenyewe.
Mang'aa.
Mang'aa hiyo mpaka kwenye utumbo hiyo.
Wewe mang'aa unapaka upaka?
Ah, hapana.
Sio shida zako.
Sio shida zangu.
Shavuka huko.
Shida zao hizo. Sio zangu. Unapunguza hapo, unapunguza kitambi. Tena yani flat tummy, unaijua flat tummy wewe? Basi ndio unapunguza kitambi hapa. Unapunguza kitambi. Unaongeza wale wanaoshida na hamu ya tendo wale. Hapa ipo spice tea. Kuna scrub matata, hiyo scrub pambe hatari. Yaani hiyo ukipaka tu ngozi nyororo. Baby mwenyewe kabla hajakugusa kashakutongoza.
Na vitu gani tofauti na hivyo, labda kuna vitu gani vingine?
Yaani ma t-shirt kama wewe wako kwenye ofa 10,000, tuna nguo za kila aina party, tuna vipodozi vya aina, yani vya aina zote, kuna viatu, kuna mapochi kama mnavyoona. Kila kitu kwa Dr. Kumbuka vinapatikana. Ushaona dokta, kuna dokta anayeshindwa kitu? Ndio hivyo.
Watu wanauliza biashara inatoka, mara hiyo wanakuja tu kuwashangaa wasanii na wanaendelea mbinge zao mengine.
Biashara sio kila siku kwamba ukiamka asubuhi ndio unakuja kufanya biashara ukasema leo lazima nikifika naingiza milioni 3. Ah, biashara ina msimu. Naona naambiwa mguu ulotoka Mungu kauombea. Sio sawa ulokaa.
Si haba, vitu vinaenda.
Angalau alhamdulillah tunashukuru Mungu.
Umezungumzia masuala ya mang'aa hapa. Nataka nifahamu leo ni siku ya sita, ujue tuko hapa. Mang'aa zinatoka kwa kiasi gani?
Yaani kiasi kikubwa kwanza hapo zilipo zimeisha.
Ah! Mang'aa zimeisha.
Mang'aa zimeisha. Hapa tumeagiza mzigo. Keri ilete mang'aa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Watanzania wengi wanapenda kutumia mang'aa.
Mang'aa ndio. Wewe unategemea mwalimu wa vikoba, kuna mtu ambaye hataki kuonekana mwalimu wa vikoba? Kila mtu atakaonekana mwalimu wa vikoba.
Maanisha nini hapo sijakupata?
Ina maana ukienda kuchukua mkopo mwalimu wa vikoba asikuzungushe zungushe. Ukifika tu unapewa mkopo. Mang'ai unang'aa.
Bwana, mjoo tuone sehemu ambayo mang'aa huwa inawekwa. Brother, mambo vipi?
Poa.
Kama unaitwa nani?
Ya, kama naitwa Halid.
Khalid. Nimeambiwa mang'aa ndio wana kwenye duka la Dr. Kumbuka mang'aa ndo inatoka sana.
Mang'aa ndo inauzika hatari.
Mang'aa hapo inawekwa sehemu gani?
Mang'aa, yani mang'aa kama unavyoona, kuna magic soap, kuna scrub, kuna spice tea, mambo ya uzazi. Kama mtu mwana shemeji yetu yule anasumbuliwa na uzazi, ehe, hii ni scrub official ya kahawa. Yaani hiyo official kabisa ni kahawa tupu hii, asilia. Shaona ni hii. Hapa kuna mafuta ya nazi. Yaani mang'aa kwamba yani wese lenyewe.
Wese la nazi.
Ehe, ndo hilo.
Nishazoea mafuta ya nazi bwana, uoga yana rangi fulani hivi kama ya gold. Hii mbona nyeupe?
Sio ya jikoni. Sio ya jikoni. Yani lenyewe official yale ambayo ya jua yale. Yanawekwa kitu kinatoka chenyewe official.
Kitu cha nazi kinapatikana kwenye duka la Dr. Kumbuka, ndugu yetu ambaye anatumia mang'aa paka kwenye mabandama.
Yaani adanganya.
Na hii ni nini?
Hii ni mafuta ya nazi, ya mafuta ya nywele ambayo nywele zikiwa natural. Sio naelewa nikisema mimi nywele natural kwamba hazitumii dawa. Ehe, ndo ya, unaona kama mimi mwenyewe.
Kwangu hizi.
Ehe, na hiyo natumia moja hapo.
Nasema bei gani hii?
Bei yake 20,000.
20.
20 kamili.
Wewe kuweza, mimi kushinda.
Natumia hata mke wangu, mimi nimeoa, mke wangu anatumia hii.
Acha. Okay, bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Bwana, hili ndo duka la ndugu yetu Dr. Kumbuka. Kama unavyoona kuna mang'aa, kuna ma t-shirt, kuna jezi, lakini pia kuna kofia, kuna saa. Yaani ukifika Sabasaba hivi vitu vyote vinapatikana hapa. Bwana, baada ya kutoka kwenye duka la Dr. Kumbuka, mtu anayepaka mang'aa zake mjini, nimekuja kwenye duka la dada yangu Cassandra. Kama unavyoona wao wanajishughulisha na uuzaji wa nguo za ndani. Lakini sio nguo za ndani peke yake, wamejipanga, wako vizuri.
Wana eleni hapa za kina dada tu, lakini kwa upande wa kina kaka kama mimi tunapenda kuvaa vitu kama hivi, wao bado hawajatufikiria, sijajua kwa sababu gani. Nimekutana na mhusika ambaye yeye anaweza akatuelezea ni vitu gani ambavyo wametuandalia dukani kwao. Mambo mzima, unaitwa nani?
Safi. Zima mambo. Mimi naitwa Lea.
Lea. Lea, mmetuandalia nini kwenye duka la Cassandra kwa mtu ambaye afahamu?
Okay, kwenye maduka ya Cassandra tumewaletea vitu vizuri kama hivi. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wanawake. Kazi yetu kubwa hapa ni kuwauzia, lakini na kuwaelimisha. Wadada waache uoga. Yaani sisi kazi yetu kubwa Cassandra kuwafanya wanawake waache uoga. Unakuta dada anavaa brazia akafunga na pini, anavaa underwear inamlegea. Basi tunawaambia waje Cassandra. Sisi hapa kitu cha kwanza tunawapima, wanajua saizi zao, tunawapa vitu ambavyo vipo bora. Ananunua kitu hapa akitoka anakivaa mpaka anafurahia. Kwa hiyo sisi tupo hapa Cassandra kwa ajili ya kuwaelimisha. Tunaona wanapita tu wanawake, mtu hana underwear lakini anaogopa kuingia kununua underwear. Kwa nini? Mwanamke ili uonekane nadhifu lazima uanze kupendeza ndani. Kwa hiyo kazi ya Cassandra kubwa ni kumuondoa mwanamke hofu. Yes, popote anakopita ajiamini kwamba lazima muonekano wake mzuri uanzie ndani alafu ndo avae gauni zuri.
Kama unavyojiamini.
Yes. Yaani mimi siwezi kuogopa. Yaani mimi nachagua underwear mbele ya mtu yeyote kwa sababu ni kitu cha kawaida. Lakini tunashangaa wadada wanaziogopa. Unakuta mwanamke anakuambia nataka chupi lakini hebu ngoja ngoja kakaangu aondoke. Subiri kwanza sijui nani aondoke ndo ninunue. Kwa nini? Mbona ni nguo kama nguo nyingine? Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kumwambia mwanamke, mtoto wa kike yoyote kwamba unatakiwa ujiamini. Na ili ujiamini basi fika Cassandra.
Bwana, kama wewe ni mtoto wa kike unataka kujiamini, ukifika Cassandra lazima uwe mambo yawe hivi.
Kama kawaida, yani utaachana. Alafu kitu kingine tena kinachotukera sana kupita kitu kingine chochote ni wale wanawake wanaolala na vitenge.
Wanawake wanaolala, mwanamke anatakiwa alale na nini?
Na vitenge. Yani mwanamke anatakiwa alale na nguo ya kulalia. Tuna night dress nzuri. Tumaini ngine night dress niwaonyeshe. Tuna night dress nzuri. Kwa nini? Mwanamke anapanda kitandani kalala na kitenge alichooga nacho mchana, alafu saizi anaenda kulala nacho kitandani. Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini? Tunamuuliza mtoto kwa nini?
Wakati kuna vitu kama hivi. Bwana, haya mambo yote yanapatikana Cassandra. Ukifika ndani ya Sabasaba kwenye banda la Meet Your Star unakutana na hivi vitu. Hivi ni vitu vya kulalia.
Cassandra unakuwa nadhifu kama hivi. Sio mtoto wa kike unalala na dera.
Biashara inatoka.
Tunamshukuru Mungu.
Leo siku ya sita ujue.
Leo ni siku ya sita, lakini si sana, lakini si haba. Tunaiona biashara na tunafanya biashara, lakini sisi Cassandra, yani hatuko hapa ili tufanye tu biashara. Sisi tumekwambia tupo hapa kwa ajili ya kumfanya mwanamke ajiamini kwenye mavazi ya ndani. Yaani ndio kazi yetu.
Bwana, hao ni Cassandra. Mimi nitaongea nini na wamemaliza wenyewe kwamba ukifika hapa lazima upewe somo kwamba la mwanamke kujiamini, sio kuuza tu peke yao.
Yeah, yes.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wenu Cassandra, mnafanya dada zetu waendelee kujiamini zaidi.
Yes. Na usisahau kuambia jamani, tuna vitu vizuri kama hivi. Mtoto wa kike anatoka, anaenda kwenye party, amevaa kitu akieleweki. Jamani, fika Cassandra. Sisi tuna vitu vya kutokea, tuna vitu vya kuendea ofisini, kuna hereni nzuri kama hizi.
Vitu vyenyewe.
Unapata kwa kila design.
Kuna eleni ya kutokea, afu kuna eleni ya harusi, sherehe, kitchen party.
Kazi yetu Cassandra ndio hiyo sasa, kukuelimisha mwanamke, kukuelimisha kwa sababu unaweza kukuta mwanamke hereni ya kutokea yeye kaenda kuvaa kwenye jua kali. Sijui umenielewa lakini. Sasa kazi ya Cassandra ni kumuelimisha mwanamke kuanzia mavazi ya ndani na urembo wa nje.
Bwana, mimi naweza nikawaita madaktari wa urembo. Asanteni sana Cassandra, na wamejipanga vizuri kama unavyoona.